Wapenzi wa mpira wa Tanzania wenzangu, leo nina furaha kubwa sana ya kutimiza mwaka mmoja kamili toka nilipotangazwa rasmi kuja kufanya kazi Young Africans kama msemaji wa klabu hii kubwa kabisa.
Tukirudi kwenye historia, maana sio tunaangalia historia kidogo.
Ndio,
Historia inatuambia kwamba ni mwaka mmoja tangu Haji Manara atoke Simba na kwenda Yanga, ambayo ilikuwa na msisimko na hisia nyingi sana kwa wanasimba wenyewe na kwa wanayanga wenyewe.
na kwenda Yanga kabisa
Ni kitu gani ambacho ulikipenda
baada ya hiyo move.
hiyo movement? Au kipi kilikuwa kwaza?
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kizuri kwenye move ya Haji Manara, na wakati anahama nilizungumza kwenye Sports HQ, by then nilikuwa nafanya kipindi asubuhi, kwamba Haji amekuwa ni game changer, kwa sababu Simba na Yanga Tanzania kucross hawa watu, wachezaji wanaweza kufanya hivyo, makocha wanaweza kufanya, lakini sio upande wa utawala. So Haji amekuwa shabiki wa Simba maisha yake yote. Kitendo cha kucross na kuamua kwenda kufanya kazi, kwa sababu Yanga wamemchukua kama mtaalamu, ameibadilisha game na kuonyesha kwamba watawala wanaweza wakahama. Yaani kesho ukisikia Barbara Gonzalez ametoka Simba amekwenda Yanga kufanya kazi kama mtaalamu, huwezi kushangaa.
Sio tatizo.
Yes, na and of course hakuna tatizo lolote. Ukiona Engineer Hersi kama mtaalamu anakwenda kufanya kazi Simba, hakuna tatizo lolote. Na move kwenye hawa viongozi, Haji amekuja kui-amplify kwa kiasi kikubwa sana. So nafikiri ni kitu kizuri, game changer.
Is a game changer.
Kama mtaalamu, watu wamekuita kwenda kufanya kazi, achana na ushabiki wako, unakwenda kama mtaalamu kwenda kufanya kazi kwenye klabu ya watani zako. Nadhani ni jambo zuri sana ambalo kwenye hii move alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuamplify kabisa.
Kwanza ni kudare. That's daring.
Kitu ambacho sikukipenda kwenye move ya Haji kutoka Simba kwenda Yanga ni kufika na kuwaita Simba MAKOLO. Nadhani ni moja kati ya majina anayoyachukia, na Haji amekuwa muasisi wake.
Sasa si ndio utani wa jadi? Si ni utani wa jadi sasa huo?
Of course ni watani, lakini kama kuna kitu ambacho nilikichukia kwenye move ya Haji ni kuwaita Simba MAKOLO.
Awe Simba.
Mi bado mpaka leo sijajua.
Doesn't matter.
Mi mpaka leo bado sijajua Haji ana shida na mashabiki wa Simba au alikuwa na shida na uongozi wa Simba uliomfukuza kazi.
Lakini mimi nafikiri ni utani. Mbona unaita chura churani, chura yale waitana? Si ni mambo mnayotiana na watani, mbona leo vinawauma kuitwa makolo?
Lakini kolo kama lina picha fulani, unajua likolo hata hujui ni kitu gani ambalo linazungumzwa.
Au limewauma?
So nadhani hiyo haikuwa nzuri, pamoja na utani na vitu vingine vyote.
Kwani we kolo maana yake nini?
Sijui kitu chochote, yani naliona lidude dude tu hivi ambalo halina mpango wowote yani.
Mimi naona ni utani wa jadi tu.
Wakolo.
Kwani wewe ukiambiwa useme kolo ni nini unajua maana?
Kolo msanii Kenya.
Kwa nani msanii hapa?
Kolo ni nini? Korokocho au? Au ilikuwa ni nini?
Kuna korokoro lile la kamari, kuna kolombwe, majina ni mengi. Sasa sijui ni kolo ipi.
Mimi kwa experience yangu ya watani wa jadi huwa wanaitanaga maneno fulani, kila mtu anataka kushinda jina fulani la kumfanya mwenzie baya baya yani.
Haji lazima awe na heshima bwana. Lakini katika maneno yote na utani wote wa Simba na Yanga ambao wametaniana,
Sema ili la mwisho la Yanga ili.
Kwa hiyo kolo imeuma eh.
hii kolo imekaa vibaya.
Ili la mwisho je la juzi juzi ili.
Yaani mimi linalosumbua zaidi ni hili kolo. Hii kolo haijakaa vizuri. Haji, kuwa na heshima.
Wakina chura ni nani?